Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV? Watu wasiojulikana wamevamia shamba la mwalimu mstaafu Germana Mushi na kuharibu miundombinu muhimu ya kilimo ikiwemo mfumo wa umwagiliaji na mitambo ya sola, uharibifu unaokadiriwa kufikia zaidi ya milioni 40. Shamba hilo lenye ukubwa wa ekari zaidi ya 30 liko katika kijiji cha Makama, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo kumeibwa pampu za umwagiliaji, mfumo wa sola na kuchomwa moto mipira ya usambazaji wa maji shambani. Tukio hilo limetokea Julai 19, 2025 wakati walinzi wa shamba hilo wanapoondoka kwa dharura, ambapo watu hao walivamia mbali na kuiba mitambo ya umwagiliaji, walikata waya za mfumo wa sola na kuchoma mipira ya umwagiliaji na gari lililokuwa shambani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amethibitisha kupokea taarifa za tukio hilo na kusema uchunguzi unaendelea ili kuwabaini wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria. Akielezea tukio hilo, Mushi amesema mradi huo wa shamba waliuanzisha mwaka 2011 na mume wake wakiwa bado kazini kwa nia ya kujenga msingi wa mashamba wa maisha baada ya kustafu na pia kuwasaidia watoto wao waliomaliza vyuo vikuu lakini hawajapata ajira. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Makama Saidi Maiko amesema alipokea taarifa za tukio hilo na alifika eneo la tukio akishuhudia uharibifu mkubwa ikiwemo kuchomwa kwa mipira ya umwagiliaji na kuharibiwa kwa mfumo wa sola. Hii ni Gift Online TV.
Hapa wamechoma mipira ambayo ilikuwa inatumika kwa umwagiliaji pamoja na gari iliyokuwepo anaitumia marehemu mume wangu. Kwa hiyo shida inakuja kwamba sasa hata yule ambaye ndiye aliyekuwa anakuwa hapa aweze kusimamia mali ameugua. Baada ya kuugua, wametumia nafasi hiyo kuharibu mradi uliokuwa unaendelea. Na alikuwa analima, tunapata angalau namna ya kujikimu. Kwa muda huu nimebaki mimi sina kitu chochote kile cha kuweza kujisaidia, kwa sababu mali ndio hiyo wameichoma na sijui napata wapi. Na mali nyingine wameiba, wameniibia inverter, wameiba pampu mbili, wamekatakata mipira iliyopo mashambani na mingine ndio wameichoma. Ningeomba wadau wenye kuona huruma wanisaidie, serikali nayo itupie jicho kuangalia kile ndichoharibiwa. Ningeomba kwa ujumla, ingewezekana hata rais akapata huu ujumbe akaweza kunisaidia mimi mama mwenzake ambaye nilikuwa najikwamua ili watoto waweze kufikia kila ambacho ni kuzalisha katika hali ya kupata uchumi, waweze kufanya mambo yao. Mali iliyoharibiwa inaweza kuzidi milioni 40, kuanzia 40 kwenda juu, maana sijaweza kutathmini vitu ambavyo vyote vimeharibiwa.
Ile eneo hapa ni la kakangu marehemu. Tulipata taarifa za kushtukiza siku ya Jumamosi kwamba huku kuna tukio ambalo limetokea. Tulijiandaa, tulikuja, tulifika kweli eneo la tukio. Kabla hatujafika, tulifika kwa uongozi. Tulifika nyumbani kwa mwenyekiti, tukamuona, tukamwelezea, tukamwambia kuna shida imetokea shambani kwetu, tumepata taarifa. Kwa hiyo wewe kama mwenyekiti umeshazipata? Mwenyekiti akasema na mimi sijazipata, naomba twende wote. Tuliongozana na mwenyekiti, mwenyekiti naye akasema sio vyema aje mwenyewe, akapitia mwenyekiti wa kitongoji cha Kilimo Mswaki, pia mwenyekiti wa kitongoji cha Longoi. Tukaja nao wote mpaka kwenye eneo la tukio. Tukafika kweli tukakuta tukio ni kubwa, wamechoma mipira, wamechoma gari, wameiba inverter, wameiba pampu, yaani uharibifu ni mkubwa, wamechungia ng'ombe migomba. Basi tukakaa kikao kifupi hapa na uongozi, wakatushauri jambo hili ni kubwa, twende kwenye kituo cha polisi Boma. Kweli tuliondoka hadi kituo cha polisi Boma.
Bahati nzuri tulifika tukapata ushirikiano mkubwa, tukapata kusikilizwa na wakasema hawawezi kulala bila kufika kwenye eneo la tukio wajiridhishe.
Pana uharibifu uliotumika kwenye shamba la mzee Luka Makio. Hatua za kwanza nilizozifanya, kwanza ni kwenda eneo la tukio nikiambatana na wahusika ambao wenye eneo. Tulipofika kule tumekuta kuna mipira imechomwa ambayo yenye thamani kubwa. Baada ya hapo, mimi binafsi nijaribu kumuuliza mwenyekiti wa kitongoji husika kwamba vipi ili tukio limetokea hapa, vipi unafahamu nini kutokana na hili jambo? Lakini mwenyekiti alisema kwamba anahisi ni wachungi ndio waliofanya hilo jaribio la kuchomaji, kwa sababu kuna majani ya mahindi yako pale. Akaniambia mwenyekiti, unaona pana majani ya mahindi yako hapa, inawezekana ni wachungi. Nilitaka kujua wachungi ni wapi. Baada ya hapo akashauri akasema, mimi wachungi nawafahamu wote wanaochunga maeneo haya. Kwa hiyo mwenyekiti, niko tayari kuwakusanya ili watueleze vizuri chanzo cha huu moto.
Hiyo taarifa tunafuatilia nani kafanya hivyo, kwa sababu sasa, je, ni mgogoro wa ardhi? Je, ni wale wafugaji ambao unakuta walikuwa wakikamatwa? Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kujiridhisha chanzo cha hiyo.